Anaingia kwa hao, ile feeling ya mwanaume like, huh? Baby, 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 baby. Anashangaa, ala, Nicolette ako wapi huku? Nahitaji kukula. Ala, Marla kwani amemeza yote? Acha niache ujinga. Marla anaitwa, anashangaa huyu msee. Michael anaita mshi wake, ni aje, ni aje tu madama yuko. Mbona haitiki, like ananilenga kwa nini? Michael akasema acha niende kwa room, maybe ameamua kupiga kanap. Anaingia huko kwa room, anapata Marla mguu iko dunia ingine na damu iko all over the place na alikuwa down kwa ground. Immediately, basically, Marla was normal. Basically hakuwa hapo. So immediately Michael mbio mbio akaamua let me call 911. Manze makarao kama hapa hivi ASAP. Ndio man, we really need to sort these things out, man. So akakam, of course hiyo ni shock mtu wangu, umefika unapata ulimwacha vizuri, hakukuwa na wrangles, tena wife hayuko. How? As in aje tu. Ni aje watu wangu, hope mko fiti, and of course I have missed you like no man's business. Na ukiona nimekaa hivi, just be ready because I'm about to tie you down. To tie you down. Anyways, wase, nimerudi bila jokes. Of course, mi sinanga jokes. Actually, that's okay. Anyway. So yeah, nimekam and it's been a while, it's been a long, long while.
It's been a long, long time now.
Event kama huku attend, tafadhali makosa ni yako. Please plan to attend the next one. And I'm happy to be back, and I hope you're happy also to see me here this Friday. Ufurahi na mimi as I am tying you. Na of course ukiona nimevaa hivi, yeah, I'm pretty sure nafikiri maybe ni story ya biashara hivi, official business. Yeah, it's some serious business. You'll come to understand how. And yeah, lastly, siwezi kosa kutaja huyu jamaa. Juu nikikosa kumtaja anaweza amua lights fade na sitaweza kuonekana as much as kuna light at the end of the tunnel. Anyway, that's the one and only Weche Photography pale, kimbia pale Instagram, I am Weche. Kazi yake ya photography ni matata sana. Yaani hata hivyo mnasemanga Kenya hakuna matata. Sasa yake ni ngori. Kazi safi sana anapiga pale. Ni mtu anajituma as long as tu humtumii vibaya. You know? Na mimi siwezi tumia mtu vibaya because we say service to humanity is service to God. And on that note, kama uko na kalamu please enda uandike hizi points down. Please, please watu wangu, it's very very nice to live a life that is real. Ukuwe tu real manze, vitu za unadu kuwa real. Sababu kuna jamaa pale anaitwa Michael, wako na mchumba wake anaitwa Marla. So Michael na Marla ni watu wamekaa kwa relationship for 5 good, actually not a relationship, a marriage. Walikuwa wali get married, wamekaa 5 years na walikuwa na serve kule kwa military, na ikafika time wakajiambia, yo, tumekuwa tukimove move mabase mob mob manze, tukitoka kihama military navy, the navy ikitoka hapa tunatoka na wao. So I think it's the high time we go settle down. Na huyo Michael alikuwa chaplain, ama yeah, kwa chaplains ya military huko lazima waombewe sababu huwezi enda kwa vita mtu wangu, na kwanza ni chini ya maji. As in, literally kwa maji, si ati vita chini ya maji. Unajua kuna ile cold war sijui, hapana. It's a cold war though because maji ni baridi, lakini ni vita ya chini ya maji. Kwa chini ya maji, maji huko ndani. Okay, ni ndani ya maji ama ni chini ya maji? Si kuna maji iko juu, so huko ni chini. Lakini kunalingana na mwalimu wako alikufunza aje. So yeah, uko pale kwa Navy. Michael amesema, acha tuende tuanze maisha yetu place ingine, at least to settle down. Juu walikuwa na kamkidi kamoja, mtoi mmoja. So they were like, okay, let's move. And they successfully moved to Texas. Troup, Troup, Texas. Texas, Troup, Texas. So ni kule Texas. Wameenda wakaanza church yao, ilikuwa it was the first Methodist church or something.
So Michael ni mtu ameenda, watu wamemwelcome, watu huko ni watu very receptive, they loved him, they welcomed him, and life is doing on very well. Then one time Michael akaamua wacha aende atembelee wazazi wake juu pia walikuwa wana stay Texas. Akaamua aende watembelee, then at least ajue 1 2 3 mnaendeleaje, pia sisi tuko fiti. Mzazi ni mzazi tu, lazima una, na kama wewe uko hapo na uendange kuona wazazi wako at any particular time, please make a point of doing that, because kama walikuvumilia wewe hujui tu venye ulisumbua, maybe hata before ujijue, and they were still with you as much as whatever might happen between you and them, maybe hawaku appreciating, but please just give them the honor of the parent. So Michael akafanya hiyo kazi, unajua ni mtumishi. Mtumishi. Na watu ulienda wapi? Na mchungaji. Anyway, akaenda kule, huyo ni mtumishi na ni mchungaji bado. So akaenda mtaani, akacheki mapero, then akirudi anaingia kwa hao, ile feeling ya mwanaume like, huh? Baby, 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 baby. Anashangaa, ala, Nicolette ako wapi huku? Nahitaji kukula. Ala, mala kwani amemeza yote? Acha niache ujinga. Mara anaitwa, anashangaa huyu msee Michael anaita mshi wake, ni aje, ni aje tu madama yuko, mbona haitiki, like ananilenga kwa nini? Ah, Michael akasema acha niende kwa room, maybe ameamua kupiga kanap. Anaingia huko kwa room, anapata Marla mguu iko dunia ingine na damu iko all over the place na alikuwa down kwa ground. Immediately, basically Marla was normal. Basically hakuwa hapo. So immediately Michael mbio mbio akaamua let me call 911. Manze makarao kama hapa hivi ASAP. Ndio man, we really need to sort these things out, man. So akakam, of course hiyo ni shock mtu wangu, umefika unapata ulimwacha vizuri, hakukuwa na wrangles, tena wife hayuko. How? As in aje tu. Wacha nani huyu aliingia huku kwetu? Lakini acha nisishuku mtu, acha kwanza niite makarao wakamwa sort. And the police came, wakachukua what they could, kuchukua of course Marla lazima wangemtoa. Wakamna wasi pia wakachukua few samples here and there for investigation purposes, kusaidia tu. Then waka interrogate Michael, kumuuliza Michael, ni aje manzi, kwani nini kiliendelea? Mi nimetoka tu ushago manzi, nakaa mkejani napata wife hayuko. Wife hayuko aje? Ulimwacha fiti? Mlikuwa na argument? Hapana, si tulikuwa tu fiti, but nilikam kwa hao mi nikapata hayuko. Akauliza ni nini uliona yenye kwa hao hakukua? Michael akasema manze, kitu nilipata hakuna, ni jewelry box yake. Hiyo ndio kitu sikupata na nilishangaa sana. So Michael is there tense, tense, wondering what really happened to my wife. Makarao wakaishia, ikasema so tutaanza investigation and we'll definitely start from maybe around, tujue Maya alikuwa na behavior aje, life yake ilikuwa aje. So and they started very well. So the first point kwanza wajue mabeshte wake kama walikuwa wamesikia tufununu yoyote ni nini. One of the friends akasema, kuna time Marla aliwahi nipigia akaniambia wakimove in huku Texas, one of the movers kwa hiyo kampuni walikuwa wameambiwa kama move, unajua huku sika huku kwetu Kenya kumove unatafuta tu kilori unasonga. Hao ni wase wanakam, they actually paid to do that. So they actually came in, wakimove move, akaona kuna one of the guys alikuwa anakaa suspicious, yani anamuangalia tu na look ingine ni kama we msee ni nini mbaya wewe unajua ninaweza. So makarao wako like maybe hiyo jewelry box ilikuwa imepay attention, lakini unataka kuniambia anaweza kuwa alidu hivyo ndio aliua Marla juu ya hii jewelry box. Akasema hiyo wacha ikae, what we'll do, tutaanza kutafuta one by one hour say to understand. So immediately wakatafuta hao movers wenye walikaa in, cause hata Marla alikuwa amereport kwa the company that hawa wasee wenu hawanitreat fiti na sibambiki na history yao, so just guys, let's just check what you can do to help me out. So haikuenda sana, wakaenda makarao wakafikia huo jamaa, wakauliza wote, wakainterrogate wote, wakasema sisi hatukuwa na ngori yoyote, mi nilikuwa tu na do job yangu, I don't think kuna kitu yoyote. Na sasa hujui mtu akishasema hivyo, unless uko na evidence enough, huwezi peleka hiyo matter kwa court. Na kwa court, guys, did you see this? Huwezi peleka hiyo matter kwa court. Yeah, so hiyo kwanza kidogo kidogo ikasimama hapo. So wakaamua let's do this, let's also try and understand pia kwa church.
Mambo ilikuwa inaendaje? But before that, let's try and call the mom, the family members. We try and understand. Unajua investigations zikianzanga zinaanzanga na wale wasee wako close, iniende circle iende ikiwa big hivyo. So they called the mom. Ni aje madhi? Uko fiti? Unajua Marla hayuko manze, najua. Unaweza kuwa unajua kitu ili happen ndio ifike hapa hivi. Na apparently kuna jewelry box tunaambiwa ilipotea hapa na hatuelewi ni aje ilipotea, cause the husband anasema that it was here. Na hiyo ndio alifika kwa hao akapata haiko. So the mom was like, ai, aje mnaniambia aje ati jewelry box haiko na si ndio hii naiona hapa. Hii jewelry box imeshinda hapa for the past 5 years. Nimeshindanga tu nayo hapa. So mnaniambia aje hata naiona si ndio hii hapa. Na makarao wako like, huh? Unaweza kuona okay. Okay, this I think Michael maybe was confused, and the fact that alipata wife ameenda, being the wife, he was confused. Wacha tuachane tu kidogo kidogo, tuendelee tu kupiga investigation zetu tujue. So Marla, when they moved into Texas, hiyo church yenye walitengeneza inaitwa the Kenya First, to the Kenya the First Methodist Church huko Texas. So Marla aliingia huko na alikuwa mzee anapenda muziki sana. So she was really devoted to do that. So hiyo sector alisema yeye atagrowisha. So kwa kwaya pale ana train wasee songs za kwaya nini nini, as in muziki church ishone, cause yeye alikuwa na passion nyingine ngori sana ya muziki. So akajiambia kama Marla alikuwa na serve kwa church, that means kuna wasee church wanaweza kuwa wanajua venye alikuwa ana behave. So immediately wakaanza kuuliza church members, ni aje ni aje, mliona any weird behavior na Marla hiyo time before pass? Wako like, hapana, si hatukuona kitu yote ilikuwa inakaa weird, apart from tu vitu zingine zenye hazikuwa zinatumia, but basically she seemed okay. So I was like, what was that weird thing that just tell us what you noticed that was not really nice, that didn't really make you feel nice. Wakasema Marla alikuwa anatufunza kwa kwaya, si tunaimba fiti nini, lakini ilikuwa inafika mahali tukienda off key, unajua kuna neno naimba hallelujah hallelujah. Sasa watu wakianza kupoteza hizo ma notes ama pitch ikianza kulost, alikuwa na get agitated, anawagombanisha. And remind you, hapa si una deal na youths pekee, their moms, their grandmas here. So anawagombanisha, what is wrong with you nyinyi, mbona hata hamna hamimbi, mnajua mnaimbia na yani kahasira kengine hapo that people used to really wonder what is wrong with this lady. But wako like, maybe ni yeye, after najua ni wife wa pasi, so wacha tu tumwache, wacha tu tumwache tu yeye afanye mambo yake. So that thing progressed, progressed. One of the people akaulizwa na maisha yake before hata ameingia kwa church, are there things that you do together or something? Akasema yeye sisi time wali move in, sisi welcome a pasi in that kind of a way because their houses for them, so sisi tunakuwaga na funguo za hiyo place, so si huenda tunawasaidia ku clean, as in paint, just to make them comfortable and feel welcome in the community. Mind you, hawa sisi ati wamegrow huko, so these are new members coming in na wana appreciatiwa hivyo. So as the members went to clean, wanapakapaka rangi huko, wanaoshaosha huko, Marla ako agitated, anakuja tu anauliza, nyinyi watu mnafanya kazi gani hapa nyinyi? I better hire professionals, what are you doing here? Kidogo kidogo wasa wanashangaa, ala, sasa sisi tunajaribu kusaidia mtu wangu, mbona unatuongelesha vibaya? Anaenda huko anapata watu wana paint, hii paint inakaaje, hii ni kitu gani? As in some very weird behaviors, especially the fact that wasa wanakuja kukusaidia, hufai kuwa una behave hivyo. Anawaambia live tu, nyinyi ni watu bure, mnafanya kazi mbovu. So people there are wondering, huyu mwanamke ni nini shida yake? But the fact that watu ni watu hao wa huko place ni watu wana understanding and they try to really understand how you behave. So they used to do that, but deep down waka like, ai, huyu msee anatubeba ufala sana. Like, of course kuna hiyo anger. So the police were like, kama hawa wase wanafanya hivi, that means kuna kitu deep, because they used to say we never used to like her. So now the investigations kwanza ikatake a different turn, because pia probability hawa watu wa church juu ya hiyo hasira yake, hasira yao na hasira yake pia, they would think of eliminating her because hiyo pressure anawapea. So wakaanza kujaribu kuunderstand, but all places wanaenda kutry kuelewa like tulifikaje hapa hivi.
Mnaweza kuwa mlimfanyia hivi, hakuna mahali inaenda, cause kila mtu ana explain, sisi hatukuwa na shughuli, like hakuna investigation ilikuwa inafika kwa these people. So wakauliza neighborhood sasa, are there any things weird that you spotted around here? Before that, before aende kwa neighborhood church, kumbuka nilikuwa nimesema wako na keys za hii place, na ilikuwa inaenda kwa ofisi fulani hapo. So hao ya pasi, msee yote wa church anaweza access. It makes sense? Yeah, so it's weird. So makara wako like, okay, probably kama msee anaweza access hii hao, msee wa nje na ni msee wa church, probably ni msee wa church alikuja akaingia na akamurder. Two, huyu msee aliingia hadi bedroom, na wakiangalia kwa milango wanaona hakuna place ati kuna forced entry. So they immediately concluded mwenye aliingia hapa ni msee alikuwa na access ya hao. So it might be the church members or someone else. So they immediately concluded that msee aliingia hapa hivi ni msee walikuwa wanajuana na yeye loud and clear au vizuri sana. So Marla mambo yake imeanza kuwa tricky sababu hakuna mtu ana understand. Church members wakiwa interrogated, haionekani, hakuna sign yoyote ya msee anaonekana alikuwa actually understand what is going on. So immediately they decided, let's ask the members about this husband, because kama nini yote hii circle yote imezungukwa na bado hai make sense, wacha tuirudishe na ndani tuone inaweza fika wapi. So wakaanza pia polepole kuelewa huyu jamaa alikuwa vipi kwa wasee. But they said Michael was a good guy when they came in, but kuna roles za pasi. Normally kama ushaikuwa kwa church, you know, pasi ni msee wa watu, anafaa kuwa mtu wa watu in terms of when a certain place wako na something, maybe kama msee msick, you go visit the sick, pray for them, with other ministers, go on missions, pray for other people. That is something that Michael never did. So but people tried telling him, manze bro, ni aje man, umekaa huku hivi na tunaona wewe ni kijana myoung hivi, na tungetaka tu at least once in a while unakaa una cheki cheki vitu tuna do, you know, you come pray for the people, we have missions, we go around play. Hey. Mungu wangu wewe wajua sababu, praying for the people. And Michael alikuwa anaonekana tu kidogo kila time akiambiwa hivyo anasema niko busy, niko a bit busy hii wiki, tunaweza panga next week. Na busy yake inaonekana tu clearly, huyu jamaa busy wapi? Umekuja tu saa hizi ati kuna kitu unadu. People tried to really convince him, lakini yeye kazi yake tu ilikuwa ku preach kwa church na hiyo story inaishia hapo. Preach kwa church, hiyo story inaishia hapo. So people really tried to talk to him, but Michael akakuwa tu ni yule msee chilled kidogo. And you know people are like that. People are different. Na wase wageni come place, si lazima wafanye venye mmezoea. So people never used to really mind about him doing whatever he's doing. They opted, wacha sisi tufanyange tu basi, but yeye tutakuwa tunamu-update. And ina move on, ina move on hivyo. So wakati wanapiga tu ma investigation na notice, kuna time Michael anafika tu a certain whole week ana lost. Na akilost hivi, mind you, the wife is pregnant, expecting the second born. So wakati alipatwa pale, those were two lives that were lost, the moms and the baby who was to come to the world and apate venye huku watu hawapendi kupangwa. Mtoto ambaye ako huko ndani atoke tu apate, ala, kuna siasa huku nje. Ma, can I get back there where I came from? Anyway, so that is the state Michael was in. Anafika tu place ana lost. Apparently when they were doing all this, wakafika wakanotice, Michael kumbe si mtu ati venye ako straightforward. Kwa nini Michael ana deal na depression na anger issues? Okay, si really anger issues, but ni vitu zinamfikisha hapo. So remember Marla venye alikuanga rude kwa wasee church, ako rough tu kwa wasee, kwa treat. That was the same thing she used to do kwa Michael pale. So kuna hii time fulani ameenda pale hosi kuangaliwa angaliwa kidogo, Michael akachelewa shughuli zake, akakam amechelewa kidogo. Marla anambelittle mbele ya watu, we ni mwanaume wa aina gani? Cheki time unaka, we ni mtu tu useless na hakuna kitu ngori. Kwanza hii message iende kwa mademu wote. Hakuna kitu inaumanga mwanaume kama kumbelittle mbele ya watu. Si ati ni vizuri kumbelittle, but please, ukibelittle mwanaume unaanza kumuonyesha venye yeye ni useless, unaguza ego yake kila wakati, venye hata huwezi saidia, na sasa una shout kwa wasee. Hakuna kitu mbaya kama hiyo. So one of the times wasee walifika kujua intel that huyo dem alikuwa ana treat the husband vibaya. There's a lady who called na akasema, na feel ni kama niko na idea ya whatever happened. Juu hao wawili walikuwa wanaonekana very happy kwa wasee, lakini kuna time Marla amekaa akazushia the husband, akamshautia mbele ya wasee, akamwonyesha venye yeye ni mtu useless, na Michael akanyamaza tu. He was just quiet. Na hakuna kitu risky kwa hii dunia kama unaongelesha mtu vibaya ama unatusi mtu. This applies to everyone, whether woman, whether a man, whether a lady, whether a gentleman. Na anyamaze, because you never know what they are processing here. Now definitely unajua tu hafeel fiti. So akapeana hiyo intel, ikakuwa very crucial information kwa the detectives ama the FBI ama the police that, oh, kumbe aya, kwani walikuwanga na ngori. So now let's get to Michael and understand. So wakapiga hiyo nini yote, wakaku understand what really happened ni nini. So wakaita Michael kwa investigation zake, kumuuliza like basically relationship yenu ilikuwaje. Nikamwambia si tulikuwa fiti, kitu tu haikuwa fiti ni ati sometimes alikuwa ananibongesha vibaya, but nilibidi nimecome to terms with it because she's my wife, I got married to her. Ah, okay, sawa, ni sawa, haina noma. So hiyo day ni nini ili happen na ulikuwa wapi? Akamwambia mimi si nilikwambia nilitoka Ocha nikakam ndio nikapata hayuko. Lakini akipiga hii story yake venye inaenda kidogo kidogo hazi add up. Ikafika to a point that akaanza kukasirika. Like honestly speaking, una jam kwa nini? Akasema mimi sasa kusema tu kweli, mimi nilikuwa ninafaa count every second in my life ndio nikuambie nilikuwa wapi. So the cops were like, why you getting angry? Okay, tunaelewa unaweza kasirika juu tunakuuliza hii maswali sana, lakini venye una react si normal. It's like someone who is hurting inside. So continued trying to understand who Michael was really. Then they came to realize that Michael was an alcoholic. Yeah, you heard me right. An alcoholic. Lakini yake ilikuwa bit different because Michael si ati anakunywa leo kesho kesho kesho. Anaweza kaka 2 good months bila kupiga kitu. Yeye ni mtu hataki maneno ya pombe hiyo miezi 2. Lakini hiyo wiki moja tu anaenda anaingia motel fulani, ana book, ni mapombe after pombe after pombe. Anakunywa wiki mzima tu, alafu ikisha anarudi Texas fresh and anaendelea na kazi yake ya uinjilisti. You get it? Are you still tied to the note? Tied to the note. Anyway, hii tie inanibamba wadau. Unajua hata sijui kama mtai niona hivi tena. Okay, niona hivi tao mtu wangu please mama hata tupigie ka selfie, you know. Yeah, Harun. Unaona tu ushangae unashangaa, huyu jamani kana muona no. It's Harun Ngugi. Na usiniulize kwenye Weche photography yako. Huyu ako pale IG. Kimbia tu pale Weche_photography, you'll see his jobs when what he does amazingly. So yeah, Michael pale wakajaribu kumuuliza uliza maswali, kuliendaje msee ni nini? Ah, hapana, yeye ni mtu hataki hiyo maneno. Ndio wana discover huyu msee kumbe huwa anapiga katei once in a while, anaenda anajibamba na wasee ni nini. And after murder ya huyu manzi yake ama wife yake, Michael didn't seem disturbed. Yeye alienda akakaa huko ku grieve, anakaa huko kwa inaitangwa aje hizi vitu za watu wanakaanga kwa chuma hivi. Weche, inaitangwa aje? Watu wanafanyaga hivi. Hivyo. Please andika pale chini. So yeah, so Michael alikuwa anaonekana tu it's like someone who is grieving but in a very weird way, you know. Kuna grief ingine hata ukiangalia uko like, ai, huyu jamaa wacha tumwangalie deeper, anaweza kuwa yeye ndio amefanya hii kitu, lakini hatuko sure. Je, tunaweza mwekelea na yeye ni apostle. So wakarudi kwa church members, wadau, kuna kitu mliwahi notice ilikuwa weird? Ai, hapana, sisi bado. So wakasema the police, the FBI wakasema wacha turudi pale kwa crime scene. Yeah, because when they came in, si nilikwambia walichukua some few things kwa hao. Walichukua blood stains ni nini, kuona kama kuna kitu. Then kuna kichuma fulani hapo, I think nikipata nitaiweka, ndio hiyo hapo. Ilikuwa na kascrew fulani wakaona hapo, waka like okay, this acha tuchukue hii pia as evidence, wakakaka. Then not knowingly kuchunguza sana wakaachana nayo. So when they saw how Michael is behaving, wakaamua acha turudi pale Kwa hiyo garage tuiangalie tu vizuri to understand. Maybe kuna kitu tuli miss out. Let's check. So they got there, wakaanza kucheki cheki kidogo kidogo. Na truck ya Michael ilikuwa hapo hivyo. Truck ya Michael iko na vumbi, of course kama ushaifika Texas, mi sijai, but venye naona kwa movie ni place kuna mafarms na mavumbi vumbi. So the truck iko na vumbi, lakini kuna spot moja tu iko very very clean. Clean, yani clean ajabu. Wako like, how comes hii part yote ni chafu, lakini hapa kweli, hapa ni pasafi sana. So what they did, wakaenda hapo wakachukua samples, na interestingly wakipanguza panguza wanapata kuna ka blood stain. So wakachukua hiyo kwa evidence, na kala kapepa huwa wanaweka, wakaiweka hapo. As if that is not enough, let's go to this bedroom, sababu hii damu tulipata huyu dem kwa bedroom, master ya bedroom yao. Hii damu inafanya nini kwa truck ya Michael? Wacha tukimbie tu kwa room tuone, maybe we might find something else. Maybe huyu killer alikam akachukua truck akairudisha, alafu akalost before Michael arudi. So they went to the bedroom, wanaangalia angalia manguo za Marla ni nini, kuna anything that maybe huyu killer alitaka kuchukua ingine isipokuwa jewelry, though yenye jewelry waliambiwa na madhake alisema ako nayo. So wakaingia huko ndani, wanaingia wanapata boot, a certain boot. Wacha nichukue boot hapa niwaletee muone. A certain boot kama hii. Maana hii boot kitu kama hii. Na ukitaka kitu kama hii kwanza kimbia pale mimi_trends 2021, you'll get a good shoe like this one. Mimi_trends 2021 if I'm not wrong. Kwa boot wanaingia pale wanapata boot. Unaona hapa hivi? Let me explain live on. Hapa hivi kwa shimo, hapa hivi. Kama unaona hapa hivi, this penye shule Yesu wanaingia, wanapata kuna blood stain. Now, kwani huyu killer, huyu alikuwa amekunywa tequila na akaamua, hey, after nimemaliza wacha nitoe viatu vyangu nitavaa vingine safi. So they took that as well. Hiyo stain ilikuwa hapo wakaiweka tu bado. So went did the DNA test na wanapata hiyo damu ilikuwa ya Marla. So Michael akaitwa tena. Buda, how comes hizi viatu ni zako? Yeah, kiatu ilikuwa ya Michael. Hizi viatu ni zako, iko na blood stain. Ile trike iko pale chini ni yako na iko na blood stain. Aje tu, na hata to make matters worse, tumepata pia nywele, na hii nywele tumeipiga nini, tunaona ni ya nani? Ni ya Marla. So tuelezee hii story iko aje. Michael akakuwa a bit hesitant, akakimbia kwa church members tena. Wadau, mnataka kusema hakuna kitu ya weird mliona? Ngoja, nimekumbuka. Time fulani alikuwa ana preach huyu jamaa, kila time akipreach anatuambia aje, watu tutakufa siku moja na zile vitu zote tunafanya huku mbaya zitakuja into broad daylight. Oh, alikuwa na preach, wasi wanashangaa, ala, kwani kuna mtu amekosea hapa na ama kuna mtu anafanya vitu hazifurahishi apostle wetu Michael. So hii ikaanza kuleta more evidence and more evidence and more evidence that ai, huyu jamaa anaweza kuwa ni yeye alifanya hii story yote. So eventually because of that evidence, hiyo ni evidence tosha. Kiatu ilikuwaje hapa, ni nini ni nini, truck iko na nywele aje, iko na damu aje, hii kiatu hapa tu inamaanisha hiyo ni damu ilispill hapa tu. Yaani Mungu akisema atakupunish, na yeye alikuwa ana preach tu atakupunish. Hapa tu damu inaingiaje hapa kama hukuwa hapo? So Michael akasukumwa speedi sana, na eventually akakuwa arraigned in court na akakuwa sentenced 55 good years in prison. Yeah, that is what Michael did. Aliua wife yake tu hivyo. And the reason behind it is that ni time ali change whatever everything after alimuua, akaenda akachange nguo zote, akatupa viatu huko juu ya panic, na akapanguza panguza damu, and that's why he placed hizo matakataka hapo ndio ende azitu tupe hiyo ma blood clots, ma blood stains. So ndio akakuja akaosha hiyo part. And that's akarudisha truck na akakuja kwanza kusema mimi nilitoka ushago nikapata amededi. So what had happened is that that same day, I think it was 2003, if I'm not wrong, I can't remember the date. Story tu ndio the key thing. Alifika kidogo kidogo, Marla akakuja akarealize kumbe huyu jamaa ni alcoholic, na akamwambia mtu wangu, na nimenotice msee, mi Hatuelipelekani vizuri. Maana alikuwa anamwambia mimi sipendi hii place, sipendi wase wa huku, na mimi nataka tuhame. Michael anamwambia msee, manzi haiwezi. Na Marla alikuwa ule msee, remember how she used to treat other people, that is how she was in the house. Kama anaweza treat watu wengine wa nje huko, you can imagine kwa hao. Si yeye hakuwa ule msee wa kuangalia vitu practically. Yeye hataki hivyo, na alikuwa yeye anajua akitisha kitu anapata. So Michael ndio anamwambia manzi, I'm sorry, manzi haiwezi, mimi siwezi try. So ikaanza kuleta madharau, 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 madharau. Then to make matters worse, juu Michael venye ana feel kwa hao yake, ana seek peace elsewhere. Na watu wangu, kama haupei mtu wako peace, hii hata ina apply kwa wanaume na wanawake. Please, peace is everything. Not really, not really ati umempea everything. Peace, peace of mind. Ukimpea ata stick. So hakuwa anapea Michael hiyo peace of mind. So Michael akaanza kutafuta avenues zingine, aenda kwa mamotels huko, anabamba, anajibamba na madem. Hii kitu sijui inaitwa aje watu wangu. Hamjaniambia. Wewe weche hata hujui? Aki weche hajui. Weche ni Mkristo. Haezi kuwa anajua hizi vitu za chuma. So strip club, yeah, inaitwa strip club. So finally na tunaipata when it's too late. But nothing is ever too late. Anyway, so Michael pale wanaongea na wife yake Marla pale. Marla kiburi iko juu, Michael iko huku chini, lakini iko juu ni venye tu haionyeshi. So they started talking there, wana argue, wana argue. Marla pale bado anambelittle, we ni mtu bure, we hata sijaona mtu kaa wewe, we unafikiria gaje yani kwani wewe unaanga akili? Yani kumfanya tu afeel, na hakuna kitu mbaya, I repeat again, kufanya mwanaume afeel yeye ni mtu useless. Anaweza kufanya kitu mbaya, si lazima kukuua, lakini anaweza kufanya kitu mbaya ushangae. So as they are having that conversation, Marla ajua anaona Michael na respond, na of course inakuanga agitating, unatusi mtu na ajibu. Akamwambia, na by the way, mi nitaambia church members, usipotoka huku nitaambia church members ya kwamba wewe ni mtu msherati. Wewe ni mtu msherati na unapenda pombe, nitawaambia wote. Michael akamuuliza, mtu wangu usijaribu kusema hivyo juu ukiharibu reputation yangu mtu wangu, mimi tutakosana vibaya sana wewe. Na ashaharibu cause bibi ya pastor anaongelesha church members vibaya, hiyo inamchomea kama pasi. Like kwani wewe kama kiongozi huwezi tame bibi yako? Anatuongelesha aje vibaya? Na akienda kuambia, akiambia pasi, pasi hakuna kitu anadu juu pia anapelekwa speed hivyo mtaani. So it got the heat, ikaendelea tu kupanda kwa building, kwa building, kwa hao yao. Michael akajam. Akajam, akakimya. Na ukumbuke ako na zile mabaggage za kitambo zenye anaambianga watu mbele ya watu. Yaani ameonyeshwa yeye ni mtu useless hadi mbele ya wasee. Na hiyo kitu ina affect self esteem yake. So Michael akatoka tu pole pole. And Marla ako pale tu anajua tu hakuna kitu unaweza fanya. Oh, hakuna kitu utafanya wewe. Huh? Mimi unafikiria siwezi fanya? Wacha nikuje. Wacha niende nikatayarishe kachai pale ni come through. Michael akaenda mpaka kwa garage, akakuja na certain kichuma ilikuwa na ka edge fulani. Alikuja akapiga msichana wa wenyewe, alimtwanga twanga na hiyo kitu mpaka damu ilikuwa ina spill all over the place. And after he did that, I think out of shock, ndio sasa hapo akaanza akatoa everything he had, kupanguza panguza haraka haraka, cause hasira ni hasara mtu wangu. Akaenda ndio akachukua truck kidogo kidogo kutupa hizo vitu, then he came back so that people could see that he came back. Na manze hivyo ndio sasa akakuja, ati sasa amepata wife yake, ndio akareport. And Michael killed the wife because of kuweka hasira. Watu wangu tafadhali, the lesson for this one is, mkiwa na issues, solve them. Wanawake kwa wanaume, don't belittle your partner. Never ever ever. Ukiona vitu haziendi venye unataka, kaeni chini mreason pamoja, na pia umuelewe na ukuwe na an open mind ya muelewane nyi wawili. To anyone and everyone who is in a relationship, especially in a marriage relationship or courting or whatever, please, please, if you can't talk, quit. If you can't talk, quit. If you can talk, have an open mind. That is the main thing, because eventually you'll do something na itakuja kucost life yako yote. Michael alijaribu kusave reputation yake, but juu ya kuweka hiyo hasira na hasira na hasira, I don't know if ni kukataa kusikiza wife yake ama ni wife kukataa kumsikiza.
Whatever that was in between them, I believe it could have been solved. So watu wangu, communication is very, very key. Please communicate to your partner, and it applies everywhere. Job, kila mahali, communicate. Na mtu asikuwe na mahasira. Kama una feel manze hamuelewani na huyu msee, just walk away. Mwambie yenyewe sisi wawili hatuwezani, we ishia tu story yako. Kama ufurahi na hii place, we ishia tu, mimi nitabaki hapa. We mind so much about what people will say about us instead of minding about what we say about ourselves. Like, what do I want? Wacha kuangalia ati, manze, weche unajua manze siwezi enda kummeet bila tie, juu yeye anajuanga na tie atanibebanisha. No, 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 no. Live your life as a matter of fact. Utakuja kushangaa sana, they don't even think about you. They don't even have you anywhere in their minds. So please, let us mind more of the peace that we have and we need than what other people see in us. Because ukiwa na peace yako tu kivyako, wase watakuona tu, wataiona tu. Usimind kubamba wase sana. Communication and everything else is key. Communication inaanzanga mambo yote, hata ukikatia manzi ama manzi uingie box. Si mnakuanga mmeongea, mkwambia manzi kuna venye nakulike, unanibamba. Manzi akisema sawa, you communicated, ndio mkakuja pamoja. The same same way, kama hamuelewani, communicate ndio mkuishi kwa amani, because hii dunia huwezi ishi bila communicate. And that's it guys, enjoy. Please show some love. Show some what? Some love. Show some love pale kwa kusubscribe. Tell a friend, tell a friend, learn something from it, and don't forget to follow I am Weche pale IG, Weche underscore photography for awesome shoots. Naye si muuaji, ye ni shooter. And that's it guys, enjoy your weekend.